Naam, ni Januari 18 tumeweza kuhudhuria hapa katika maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona tuko hapa katika maeneo ambayo kuna takataka nyingi sana. Hii ni athari ambayo inapelekea baadhi ya wananchi wameweza kulalamika takriban mwezi mmoja, miezi miwili hasa. Leo nimeweza kuja kutembelea kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi na tuweze kuangalia katika namna gani tunaweza kuzungumza na serikali, nao ina lipi la kuzungumza kuhusiana na malalamiko haya. Takriban mwezi mmoja, miezi miwili, takataka hazizolewi, unaziona ziko nje mtaa kwa mtaa. Mimi naitwa Ali Upuju, karibu sana na hii ni Main FM.
Mimi naitwa Jamila Viriala, Mama Sara, kwa mkazi wa hapa, wakazi wa hapa wote wanajua kwa Mama Sara.
Mkazi wa
Mkazi wa Sinza C.
Sinza C. Okay. Kero ni ipi hasa?
Kero kwetu ni takataka zimekuwa nyingi sana, yaani mpaka ndani, nje mpaka ndani ni nyingi sana. Tunaomba serikali tusaidie ili swala la takataka, manake mafunza tembea, maji yenyewe hayatoki na takataka zikiwa nyingi unashindwa hata ufanye nini. Maji yakitoka at least inakuwa afadhali, lakini maji hayatoki, takataka nyingi ziko mpaka ndani, hapo kwenye geti langu kwa ndani tumerundika, nje mpaka ndani tumerundika, yaani imekuwa kero kwa kila mtu. Watu wanakaa, magari yanakaa wiki nzima ndio wanakuja, na sasa hivi karibu mwezi hatujaona gari. Funza, yani kila kona unaopita vifurushi vya mataka. Sasa haipendezi hivyo, kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Tunaomba serikali tusaidie kwa kweli.
Mimi naitwa Mariam Dahal, mkazi wa Sinza C. Kero yetu sasa hivi kwa kweli ni takataka. Takataka zimezidi mno, karibia huu mwezi wa pili unaenda, hatujawahi kuona gari ya takataka. Na sasa hivi kama hivyo tunatangaziwa na serikali kuna milipuko ya magonjwa ya macho, red eyes, pamoja na kipindupindu. Na hizi mvua zinazoendelea kunyesha, yani unakuta kuna muda takataka zinaroa mpaka wadudu wale wanatembea. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni kero mno mno.
Kwa wito wako kwa serikali?
Wito wetu kwa serikali watuletee tu gari kwa ajili ya kuondoa hizi takataka, kwa sababu tulikuwa tunalipa. Nashangaa ghafla tu hiyo huduma imekatishwa.
Naitwa Peter Brown hapa. Hapa bwana, hapa mtaani kwetu kama hivi unavyoona hapa. Hapa kuna shida moja, kuna kero ya matakataka hapa mtaani. Takataka zinasumbua sana mtaani kama hivi, kula kama hivi, kama takataka kama hivi wanaonekana. Tuna watoto wadogo sasa hivi. Kwa hiyo vitu mazingira yanakuwa hajakaa sawa kabisa. Ndio.
Wito wako kwa serikali?
Wito wangu wa serikali, nafikiri labda serikali inatakiwa ipite maeneo kama hawa, ipitishe watendaji wake ambao wako chini na ngazi zingine za juu kuja kufuatilia swala na kupata na suluhu hili swala, kwa sababu linatesa sana wananchi.
Naitwa Richard Kabeta Mwakibinga, ni mjumbe wa kamati ya mazingira ya mtaa wa Sinza C.
Kuna athari ambayo inayotokea sasa hivi kwa wananchi wa Sinza C. Malalamiko yamekuwa ni mengi kuhusiana na ishu ya takataka, takriban mwezi mmoja, miezi miwili wanasema. Nyie kama serikali mpaka sasa hivi mmeweza kufikia katika hatua gani na hawafahamu chochote nini ambacho kinachoendelea?
Ya, sisi kama serikali jambo hili tunalifahamu na kwa kweli tunalifanyia kazi. Sioni kama tumekaa kimya, hapana, tunalifanyia kazi. Tunawasiliana na mkandarasi ili tuweze kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaiondosha hizi takataka, kwa sababu nafikiri ni ratiba tu, yani ukosefu wa kufuata ratiba ndio unaosababisha hii hali. Sisi kama serikali ya mtaa tulipanga ratiba ya namna ya uzoaji wa takataka, lakini sijui ni kitu gani ambacho mkandarasi kinamkwamisha.
Okay, na imechukua takriban muda gani mpaka sasa hivi wa wananchi labda wamekosa hii huduma ya takataka?
Muda ni muda mrefu kidogo kwa sababu ya kukosekana kufuata ratiba.
Ratiba, okay.
Unajua unapokosa kufuata ratiba unaweza ukaingiza gari leo isifike mbali, haiwezi kutoboa kwa sababu takataka ni nyingi.
Sawa sawa.
Unaelewa vizuri eh? Sasa ukikosea kwenye ratiba tu ndio hii athari unaiona sasa hivi.
Okay. Kwa wananchi labda watarajie hivi karibuni kila kitu kitakuwa sawa.
Yes, tuko kwenye mchakato mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tuna hili tatizo linamalizika kabisa, na haswa ukitegemea kipindi hiki cha hali ya mvua. Kwa kweli tunajitahidi.
Na mmejikinga vipi hasa kuweza kuhakikisha haya magonjwa ya mlipuko labda yasiweze kuathiri kutokana na hizi takataka?
Ni kuzitoa tu takataka, Jambo lingine.
Kuzitoa takataka.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, kwa upande wao kupitia mjumbe wa kamati ya mazingira ya Sinza C Richard Kabeta Mwakibinga ameweza kufafanua katika namna gani ambayo serikali nao wanaweza kwenda kulimaliza hii swala, athari ambayo inawatokea wakazi wa Sinza C kuhusiana na takataka. Hivi karibuni kila kitu kitakaa sawa. Serikali imeweza kukaa vikao mbalimbali kuhusiana na hizi changamoto ambazo wanapitia wananchi kutokea Sinza C. Mimi naitwa Ali Upuju na hii ni Main FM.